La pili lingine naomba niseme hivi, swali aliloongea ndugu mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa upande wa mauaji. Upande wa mauaji Iwungilo unashamiri sana na wanaua watu sana. Lakini kuwa kwa watu wakipelekwa kule, wakikamatwa wakipelekwa kule, kila mtu atapiga lugha, atapiga lugha mpaka wanaachiliwa. Wanarudi tena kijijini. Waenda kukaa. Watakaa, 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 baada ya muda tena wataoa mtu mwingine tena. Wanapelekwa kule wanarudi. Tunawakuta. Unaona? Hapo sasa ndio wananchi tunaumia. Hata ukisema wewe ardhi na ardhi ndio inayoua watu. Anafanyana mtu kesi mara tatu, mara nne, mara tano, anaona anaendelea anasema anakata rufaa. Anakata rufaa, inarudi rufaa, anasema haki ya kwake. Anaendelea tena anasema bora haki ya kwake. Mwishoni anaamua kumuua. Ni kweli mambo ya ardhi size yanaua. Na kinachofanyika size mambo ya mauaji ni ardhi. Lakini tunashangaa watu wanakamatwa, wanaenda wanarudi.
Wapewe dakika 5 kufundishwa somo la upendo kwanza, kwa sababu hatuwezi kwenda kama watu hawatapendana. Hatuwezi kwenda kama tutakuwa ni watu wa kuuana, wa kujinyonga. Hatuwezi kwenda. Tuwe walinzi. Tutaweza tukajitenga na nchi, tukaonekana Njombe ni sehemu hatari ya kuishi. Tutakosa watumishi. Mwalimu ataogopa kuja kuoa huku. Anaweza akaja kijana hapa mtanashati akampenda mtoto wa Njombe, lakini akaogopa kwamba hawa kwenye familia yao kuna mtu ashai kujiua au ashai kuua mtu. Jamani, hapo mtoto ataolewa? Hata mimi siwezi kukubali. Tufike mahala tamaduni ya kuuana Njombe iwe mwisho. Wangapi wanasema tumalize hili tamaduni? Naomba tunyooshe mkono. Tukubaliane kwa pamoja, tuachane na tamaduni mbaya za mauaji, za ukatili. Tumuombe Mungu. Viongozi wa dini turudi kwa Mungu tukasali. Tumuombe Mungu atakase hii ardhi, aondoe hii roho ya mauti ambayo inazunguka kwenye wilaya ya Njombe. Kuna mauaji ya kikatili nimeona Njombe mpaka nikasema do. Kwa umri mimi ni mdogo, ni kijana, lakini kwa mambo ambayo nimeyapitia na kuyaona, naona sasa nakaribia hata miaka 80. Kwa sababu lile mauaji niliyoyaona pale Makambako, katekista amemuua katibu wa Kigango. Alipomuua ile damu aliikinga kwenye ndoo, akaenda akamwaga nje, akamkatakata, akamfunga kwenye viroba. Mungu atusaidie watu wa Njombe.